Hali gani mtazamaji wa Mlimani TV, hii ni JAHARA ndani ya Mlimani Leo Asubuhi. Utakuwa nami Munira Shuhuta na mada yetu ya leo ni ongezeko la ukatili kwa watoto, ukatili wa kijinsia na kiakili. Mgeni wangu wa leo ni Amina Mchinji, afisa mawasiliano kutoka taasisi ya Binti Salha. Amina, karibu.
Asante sana dada Munira.
Naam, neno ukatili ni dhana ambayo inasikika sana katika jamii. Sasa kwa upande wako unaelezeaje hii dhana ya ukatili kwa watoto?
Kwanza kabisa, ukatili kwa watoto ni kitendo chochote ambacho kinaweza kumdhuru au kumharibu kisaikolojia mtoto. Na kama ambavyo tunaona kuna madhara mengi ambayo yanaweza kutokea katika ukatili wa kijinsia. Lakini pia kwa namna nyingine pia tunaweza kusema kwamba ukatili wa kijinsia ni sijui ni kitendo chochote ambacho kinaweza kusababisha madhara ya kimwili, kingono au kisaikolojia kwa mtoto.
Sawa. Kutokana na takwimu za serikali, kuna kesi zaidi ya 11,000 zilizoripotiwa kati ya mwaka 2020 21. Sasa ni ongezeko la asilimia 25.95 ya masuala hayo ya kiukatili. Sasa kwa upande wako ni sababu gani hasa zinapelekea ukatili huo?
Tunaona sasa hivi katika jamii yetu kuna vitu vingi ambavyo vinatokea na vinakuwa na madhara kwa watoto. Na changamoto za ukatili wa kijinsia zinatokana na kwanza malezi kwa watoto. The way watoto wanapokuwa wanaelewa katika familia, kuna baadhi ya vitu hawaambiwi. Let's say labda unakuta mtoto the way anavyolelewa, ile kuna ile tunasema kumlea mtoto kimayai. The way mtoto unavyokuwa unamlea, hata ikitokea labda let's say wageni wamekuja nyumbani, kuna ile yani hakuna mtoto anapelekewa kufanyiwa kitendo cha ukatili kwa sababu hakuna malezi yale ambayo amejengewa mtoto kwamba hiki kikiwa kibaya sema, hiki kikiwa kizuri sema. Kwa hiyo watoto wamekuwa na ule uoga wa kuto kusema, na ndio maana wanakutana na changamoto mbalimbali mpaka wao wanapelekewa kufanyiwa vitendo vya ukatili.
Umeongelea swala la uoga kwa watoto kusema baada ya kufanyiwa kitendo cha ukatili. Sasa huo uoga unasababishwa na nini hasa? Maana kesi nyingi za ukatili zinatokea lakini zinazoripotiwa polisi ni chache sana. Kwa hiyo unahisi ni kitu gani ambacho kinafanya watu washindwe kuripoti kesi zile, yani kufikisha katika mamlaka husika ili hatua za kisheria zichukuliwe?
Yaani kwanza kitendo ambacho kinatokea kwa uoga ni yani ile mtoto anahisi kwamba labda nikisema kwamba labda nimeenda dukani, nikafika dukani mwenye duka labda akanirubuni, akaniambia 1 2 3, labda akanishika sehemu au akanigusa gusa mahali fulani. Anaogopa kusema, labda anahisi nikisema labda kuna madhara mimi nitayapata. Yani hakuna sheria ambazo zinamlinda mtoto kama akifanyiwa kitu cha ukatili. Kwamba let's say kwamba bwana, mimi nimeenda dukani, nimefika pale dukani, labda Mangi kanishika maziwa au labda kanishika kiuno. Pale unakuwa tayari umemfanyia mtoto ukatili, yani saikolojia yake umekuwa tayari umemharibu. Kwa hiyo anahisi labda mimi nikisema, labda Mangi akijua kuna labda atanifanya kitu kibaya zaidi ya kile ambacho amenifanya. Kwa hiyo ndio maana tunaona kunakuwa kuna kesi nyingi kwa watoto. Watoto wamekuwa waoga kusema kesi, kuripoti issue kama hizi ambazo zinakuwa zinawakuta.
Kwa sababu kuu ni uoga na vitisho.
Yes.
Mtazamaji wa Mlimani TV, kipindi hewani ni JAHARA na mgeni wangu wa leo ni Bi Amina Mchinji, ikiwa mada yetu ni ongezeko la ukatili kwa watoto. Bi Amina, ni sababu ipi hasa sababu umesema ni kwamba ni uoga na vitisho. Sasa unahisi ni madhara gani makubwa hasa ukiacha kisaikolojia na kimwili ambao watoto wanakumbana nayo baada ya kufanyiwa ukatili? Madhara mengine ni yapi? Kwa sababu kesi za ukatili zimekuwa ni nyingi sasa, ikiwemo na nyingine zinafanywa na wazazi pia na watu baki. Kwa hiyo ni madhara gani hasa na jamii inakumbana nayo?
Yaani tusiachane kwanza, tusiachane na hilo swala hilo ulisema kwamba la Kisaikolojia. Yaani kwanza hiyo ndio effect kubwa sana ambayo mtoto akifanyiwa ukatili anakuwa anaipata. Unajua hakuna kitu kibaya kama kumharibu mtu kisaikolojia. Yaani ni sawa kama unataka kumuua mtu. Unavyomharibu mtu mindset yake ni kama unaharibu mfumo mzima wa akili yake na maisha yake, kwa sababu kile kitu kinakuwa bado kipo kwenye kichwa. Sawa. Kwa hiyo anakuwa na kisaikolojia unamharibu, unamdhoofu mtoto. Kwa mfano tendo la kumbaka mtoto, sawa. Unapomfanyia mtoto kile kitu, ndio maana unaweza kukuta kwenye familia mtoto anakuwa anafanyiwa kila siku, anafanyiwa vile vitu, let's say kama hivi sasa hivi tunaona hizi issue za wafanyakazi wa ndani kumrubuni mtoto mdogo, umeona. Kwa hiyo unakuta mtoto ananyong'onyea, lakini kwanza unaweza kumuona mtoto anabadilika kila siku zinavyozidi kwenda. Mtoto anabadilika, unakuwa tu yaani unashindwa kuelewa yani kwa nini hivi inatokea, kwa nini mtoto siku hizi ana change, lakini tayari umekuwa umemharibu mindset yake. Hiyo ni moja, kumharibu mtu kisaikolojia. Lakini madhara mengine ambayo yanatokea na yana nini ya kumfanyia mtoto ukatili wa kijinsia, naweza nikasema kwamba madhara ya kimwili kwanza. Unapokuwa unamfanyia mtoto labda kama hiyo, let's say tuongelee issue ya kubakwa sasa hivi, ndio vitu ambavyo vipo, kubakwa, kurubuniwa, sio kwa watoto wa kike tu, mpaka kwa watoto wa kiume, sawa. Kwa hiyo unapokuwa unamfanyia vile vitendo, kwanza unamharibu kimwili, sawa. Let's say umemshika maziwa au labda umeanza kumshikashika sehemu zake za siri. Yule mtoto unamharibu vipi kimwili? Anakuwa tayari muda wake wa kufanya vile vitu haujafika, lakini kwa sababu wewe uko yani tayari ushaanza kumzoesha vile vitu, ushaanza kumzoesha, unakuta mwisho wa siku tayari yani mwili wake tayari yani umesha tayari umetengamaa kukubaliana na vile vitu, na wakati age yake bado haijafika. Kwa hiyo tayari umekuwa kimwili tayari ushamkatili. Sawa. Mwisho wa siku ndio ile tunasema kwamba kuna ile kauli unakuta mtaani huko, mtoto ana maziwa makubwa huyu. Muone ile kitu, yani hatusemi kwamba mtu akiwa na maziwa makubwa ndio labda ndio amenanilii, hapana. Ni ile unakuta sometime ni kweli vitu vinatokea na ile mtoto kushikwa shikwa umri ambao yeye bado hajafika, lazima vile vitu navyo vinakuwa vimefanya nini, vimechangamka. Kwa hiyo unakuta tayari mtoto mwili wake umeshazoea kufanya vitu fulani ambavyo yeye bado katika age yake hajafikia kuvifanya. Kwa hiyo pale tayari unakuwa umefanya nini, yani amepata madhara kutokana na masuala ya ukatili.
Sawa, uliongelea swala la malezi kama sababu mojawapo ya inayochochea ukatili. Lakini sasa tunaona sasa hivi hata wazazi, mzazi ambaye kamzaa mtoto wake, huyo huyo anamfanyia ukatili mtoto wake. Ikiwemo na kesi iliyoripotiwa wiki hii kama kwamba mzazi alimfunga sehemu za siri mtoto wake baada ya kujikojolea kitandani, mtoto wa miaka 4 mpaka mtoto amefariki. Pia nyingine mtoto aliiba mahindi, wamempiga mpaka amefariki. Sasa unaliongeleaje hilo swala?
Hapo kwenye ishu ya malezi kwa watoto, kwanza kabisa wazazi, yani wazazi sijui ni ikaje hii, lakini kwenye ishu ya malezi ni ishu pana. Kwanza kabisa watoto wengi wanafanyiwa vitendo vya ukatili, wanashindwa kuongea, wanashindwa kusema, wanashindwa ku break down zile issue kwamba kuna moja mbili tatu, na hii ni kutokana na wazazi wenyewe. Sawa. Kama hivyo unavyosema kwamba labda mtoto ameiba mahindi, mzazi akampiga, akamchoma moto au akamfanyia tu kitu chochote kibaya ambacho yeye kitamletea madhara. Sawa. Pale mzazi unakuwa huja play part yako ya malezi. Sawa. Unakuwa it's like kama umefanya kumkomoa mtoto badala ya kumfundisha. Sawa. Lakini kitu kingine, wazazi wengi wamekuwa na hii tabia kwamba mtoto anafanya kitu au anakosea, Akiambiwa, yani hawana ile tabia kwamba kumwambia mtoto, yani kumjenga, hiki usifanye, hiki kibaya, hiki acha. Lakini mwisho wa siku kuna zile familia nyingine ambazo wanalea watoto wanakuwa ni yani hawana final say ya kusema kwamba kafanya kitu fulani it's okay, kawaida. Mwisho wa siku mtoto anazoea, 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 anakuja anakufanyia na wewe. Sasa mwisho wa siku ashakuja kukufanyia na wewe, unapata hasira za moja kwa moja, ndo inapelekea mpaka mtoto unaanza kumpiga kupitiliza. Ukimpiga mtoto unakuwa umemkatili, hujamfundisha. Mtoto anatakiwa afundishe, umfundishe. Mtoto anatakiwa apewe malezi, mtoto anatakiwa aelekezwe kila siku. Tukifanya hivyo tutapunguza baadhi ya makali ya vitu.
Sawa. Sasa umesema kuelekeza mtoto kutapunguza baadhi ya makali ya vitu ikiwemo na huo ukatili ambao utasababishwa na hawa wazazi. Sasa ni nini kifanyike sasa ukiacha kwa upande wa wazazi, jamii kwa ujumla ifanye nini kupunguza hilo swala la ukatili wa watoto?
Kwanza kabisa ni tukichukua jamii kwa ujumla, tunazungumzia serikali, wazazi wenyewe na walezi na hao wenyewe watoto. Kwa hiyo ili tuweze kupunguza au kuondoa kabisa ukatili wa kijinsia, kwanza kabisa kuwe kuna sera ambazo zitawalinda hawa watoto. Zitawalinda kwa vipi? Kwa mfano, kama kutakuwa kuna sera madhubuti zitazowekwa na sheria kwa ajili ya kuhakikisha kitendo chochote kibaya ambacho kitamtokea mtoto au mtoto atakuwa amefanyiwa jambo la kiukatili, basi kuwe kuna sheria ambazo zinamlinda ule mtoto. Let's say kama hivyo nilivyosema kwamba mtoto anaweza akawa ameanza kurubuniwa kidogo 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 kidogo, sawa, lakini mtoto anashindwa kusema kwa sababu anahisi akisema atazidi kufanyiwa kitu kibaya zaidi ya kile, sawa. Kwa hiyo kama sheria zikiwekwa kwa ajili ya kumlinda mtoto kuhusiana na masuala ya kijinsia, masuala ya ukatili wa kijinsia, itasaidia hata watoto wenyewe kuondokana na ile dhana ya uoga. Lakini kitu kingine ukiachana na sera, kwanza kabisa nipongeze Wizara ya Maendeleo ya Jamii ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Gwajima kwa kuanzisha ile kampeni yao ya SMAUJATA ile ambayo tunaona the way anavyojaribu kupambana na kuhakikisha kwamba ile kampeni inakuwa kubwa zaidi kila sehemu. Na ukiangalia siku hizi ukatili haufanyiki tu sehemu za mjini, hata vijijini watu wanafanyiwa, na ndio huko ambapo watoto hawana sehemu ya kuripoti, hawana sehemu ya kusema. Lakini pia kitu kingine, ishu ya malezi kwa wazazi. Tunapokuwa tunawalea watoto wetu, tuwalee katika misingi ya kwamba wanatakiwa waishi katika malezi ambao malezi, yani misingi mizuri ya malezi, kwamba sio mtoto kakosea unashindwa kumwambia. Mtoto leo atakosea utashindwa kumwambia, sawa. Mtoto ataona kumbe ninavyofanya ni kawaida, sawa. Labda kwenye issue ya malezi kusema kwamba watoto wengi siku hizi unaona yani wamekuwa wanaishi kama vile wako Ulaya. Hatuishi katika jamii zetu za Kitanzania. Unakuta mtoto hana adabu, mtoto anapita kwa wazazi wake amevaa nguo fupi au amevaa tu kanga moja kwa baba yake au kwa mjomba yake. Mjomba anaona kumbe mtoto kashazoea, anapita na kanga moja, anapita na nguo haiko full. Mwisho wa siku anaanza mtoto kumshikashika. Mtoto anaona kumbe kawaida. Umeona? Kwa hiyo wazazi pia na wao wanatakiwa wawe na malezi mazuri kwa watoto wao ili kuwajengea ile hali ya kuwa na adabu. Kwa sababu vitu vingine vya mpaka inapelekea watoto wanafanyiwa vitendo vya ukatili, swala la malezi. Umeona? Kama hiyo kama nilivyosema kwamba malezi yapo, yani ni sehemu kubwa. Kwa hiyo kama wazazi watakuwa wanakaa vizuri, wanawafundisha watoto wao hiki usifanye, hiki fanya, unatakiwa tuishi katika misingi ya adabu. Hiyo itasaidia pia kuondoa ukatili wa kijinsia. Lakini kitu kingine, wazazi pia wawe wanaangalia hata vile wageni wanapokuwa wanakuja nyumbani. Sawa. Kwa mfano mimi natamani Japo sio familia zote ambazo wanafanya hivi. Yaani natamani kwamba kila familia mgeni akiwa anakuja nyumbani awe ana chumba chake cha kufikia, watoto wawe nalala vyumba vyao ambavyo wanalala kawaida, kwa sababu siku hizi hatuaminiani. Mtu ndugu yako anaweza akawa amekuja, lakini akifika pale huyo huyo ndugu yako huyo ndio yeye anaongoza kuwa anawafanyia watoto vitendo vibaya. Sawa. Na mtoto saa nyingine anaweza kusema kwa sababu anaona kumbe anko kaja leo hivi hivi na hivi. Kwa hiyo anaona kwa nini niseme na kati huyu ni anko, sawa? Na mtoto anakuwa vile anazoea. Kadri anavyozidi kuzoea ndio vile vitendo vinazidi kukua.
Asante Bi Amina Mchinji. Mtazamaji wa Mlimani TV, kipindi kilikuwa ni JAHARA na mada ya leo ilikuwa ongezeko la ukatili kwa watoto. Mgeni wangu alikuwa Bi Amina Mchinji, afisa mawasiliano kutoka taasisi ya Binti Salha. Ulikuwa nami Munira Shuhuta. Asante, endelea kuwa nasi Mlimani TV.